Ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Christina Shusho. Ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Christina Shusho. Nikwambie dada yangu Christina Shusho ya kwamba wewe umeshayakanyaga. Iwe baba yetu atafungwa au hatafungwa, iwe atashinda kesi au atashindwa, si hatuna haja hata ashinde, ila kitu kimoja uwe unajua unaingia kwenye rekodi moja ngumu sana ya unaingia kwenye rekodi moja ngumu sana, ngumu sana, na umeshakanyaga, hauna mahali pengine pa kukwepea. Umeshaingia tayari kwenye rekodi moja ngumu sana. Watakapotajwa waliosimama upande wa kumpinga mtu wa Mungu anayepigania haki, anayetetea Ukristo, anayetetea jina la Kristo lisitukanwe, watakaposomwa kwenye rekodi ya waliopinga watu wa Mungu na kuwatesa, mmojawapo dadangu Christina Shusho, unaingia, umeshaingia kwenye rekodi. Tunapokuwa tunawasoma kina Herodia waliotoa idhini ya Yohana kukatwa kichwa, basi hata dadangu upo kwenye hiyo listi, upo kwenye listi ya watu waliokubali kuwatesa watu wenye haki wanaopigania haki na kutetea uchamungu. Ngoja nikusomee katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Hiki alichokitimiza Mbarikiwa Mwakipesile ni andiko hili. Kazi ya mhubiri wa Injili ni kuona mtu anafanya mabaya akamtahadharisha, akamkemea ili arudi kwenye mstari. Lakini dada yangu, kwa sababu ya kukemewa umeamua umshtaki anayekukemea. Umevunja rekodi dada yangu, umevunja rekodi Christina Shusho. Umevunja rekodi, umeingia kwenye listi ngumu sana. Hata si tushtaki tu, tuko tayari. Tushtaki tu, tuko tayari. Kwa sababu waliosema wengi sana, mimi mwenyewe nimekukemea sana tangia kwenye tamasha la mtoko wa Pasaka. Nimekukemea na kupinga. Niliwapinga mwaka jana na dadako Rose Muhando. Rose Muhando mwaka hajarudia, ila wewe pesa zimekuwa tamu. Nimekupinga sana, nimekukemea sana hata kwa maneno magumu. Ukitaka nishtaki na mimi. Ukitaka Christina Shusho nishtaki na mimi, niko tayari nishtaki, nataka nishtaki. Ila jua jambo moja, umeingia kwenye rekodi ngumu sana. Ushauri wangu, kabla mambo hajafika mbali, hilo likesi kwa busara tu kabisa ungelifutilia mbali. Sio kwamba naongea hivi ili umuhurumie Mbarikiwa. Hapana, hapana, hatuhitaji huruma za mwanadamu. Hatuhitaji huruma za, kwa sababu tumeandikiwa hayo kwa ajili ya jina langu. Mtatengwa na watu wote na dunia yote itawatenga kwa ajili ya jina langu. Anaposema dunia yote ni hata wanaoitwa wa Kristo lakini hawapo katika upande wa Kristo, watawatenga. Siongei haya kwa sababu ya huruma kumhurumia Mbarikiwa. Hapana, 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 ila naongea kwa busara tu. Hiyo kesi bora tu ufutilie mbali kabla hajafika mbali, kwa sababu umeshaingia kwenye rekodi ngumu. Sasa kabla hujakanyaga sana, kabla haujaharibu, ungefutilia mbali, yani ungelipotelea mbali. Ila mimi najua ni vigumu sana. Ni vigumu sana kwa sababu unacholinda ni jina lako. Unacholinda ni heshima ya jina lako, heshima ya umaarufu ulionao, kuliko kumlinda Kristo na kupigania Kristo. Ushauri wangu tu ni huo. Hilo ni kesi ungelifutilia mbali. Lakini hadi sasa ameshachelewa. Haya yameshaingia kwenye rekodi. Babu anasema ogopa Mungu katika ulimwengu, lakini pia ogopa teknolojia. Haya mambo yameshakuwa public, kila mtu anajua. Kwa ufute likesi, ukashinde kesi, ushindwe kwa namna yoyote, umeshaingia kwenye rekodi ngumu. Mkristo kumshtaki Mkristo mwenzie kwa sababu ya kukemewa. Yaani umefunga milango, mchungaji yoyote asikukemee kwa sababu akikukemea tu unafungulia kesi. Mimi sina mengi zaidi dadangu, ila tu ushauri wangu ni huo. Ungekuwa una busara, hilo likesi futilia mbali kabla hajafika mbali, futilia mbali, achana nalo, futa juu kwa juu. Ingekuwa nao ni busara, kwa sehemu ungeokoa heshima yako, kwa sehemu ungekuwa umejiponya nafsi yako, lakini kwa sababu ya ukaidi na pia umejipanga Najua nyuma yako hauko mwenyewe. Sina uhakika kama hakuna mtu nyuma yako, sina uhakika, nina mashaka nyuma yako kuna msukumo mkubwa sana uliokusukuma kwamba kashtaki, lakini ushauri wangu ni huo, ukiupuuzia si okay. Katika yote na yote, sisi ni wale ambao tunaamini katika kusimamia haki, kuleta heshima ya jina la Mungu kwa mazingira yote, kwa gharama yoyote, kwani tulipiga hesabu. Mungu awe pamoja nawe, nikutakie wakati mwema. Amen.